Tano ikiendelea kujipanga katika kuhakikisha elimu inatolewa bure kwa wanafunzi, bado suala la miundombinu na vitendea kazi mashuleni vimekuwa changamoto kubwa, hali inayopelekea kuhatarisha ufaulu wa wanafunzi hao hasa katika shule za vijijini. Taarifa ya Jimmy Mengele kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Channel 10 imefika katika shule ya msingi Kibangile iliyopo kata ya Matombo, wilaya ya Morogoro na kushuhudia wanafunzi wa shule hiyo wakiwa hatarini kuugua magonjwa ya kuambukiza kutokana na kujisaidia katika vyoo vichafu na vibovu, huku wanafunzi wakiwa wanakabiliwa na upungufu wa madawati na kusoma katika majengo yaliyochakaa, hali inayotishia usalama wao, huku afisa elimu wa wilaya hiyo akikiri kuwepo kwa changamoto.
Changamoto ya kwanza ambayo shule hii nayo, kwanza haina vyoo vya wanafunzi, haina vyoo ambavyo tukisema vyoo vile rasmi ambavyo vimejengwa kwamba kwa ajili ya wanafunzi kwenda kujihifadhi, na mnaweza mkapita mkaona mazingira.
Madawati, watoto wengine wanakaa chini. Hii inapelekea watoto kuwa watoro shule, watoto kuhudhuria vipindi. Changamoto nyingine inayotukabili sasa hivi iliyo kubwa ni majengo. Pia tuna ukosefu wa nyumba za walimu. Walimu wana
Ni kweli shule ya msingi Kibangile na changamoto ya vyoo na maeneo mengine, lakini hapa ni kali zaidi. Mwaka huu kulikuwa na outbreak ya kolera hapa, hali sio shwari. Sasa tunajipanga tuone namna gani ya kuhakikisha kwamba vyoo vinapatikana kwa wakati na hasa kuweza kuwahudumia wanafunzi wetu. Hali sio nzuri, inahitaji msaada wa haraka sana.
Kutokana na changamoto hiyo, kampuni ya Tigo Tanzania imetoa madawati 400 kwa shule za Morogoro vijijini, ambapo akiongea katika hafla hiyo, mkurugenzi wa kanda ya Pwani Goodluck Charles amesema kampuni imeona iungane na serikali ya awamu ya tano kuboresha maisha ya watu wa kawaida kwa kutoa madawati hayo, huku mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini akishukuru kwa msaada huo.
Madawati haya ni tuliyochangia ni kuonyesha juhudi zetu kwenye kuisapoti serikali ya awamu ya tano katika jitihada zake mbalimbali anazozifanya za kuinua maisha ya Mtanzania wa kawaida. Na tunavyojua hamna jinsi nyingine yoyote utakayoweza kunyanyua maisha ya Mtanzania wa kawaida, maisha ya vijana wetu zaidi ya kusapoti katika.
Sisi wenyewe tumepanga na nimependa, nimeongea na wenzangu hapa kwamba huo mpango huo wa serikali utukute sisi tumeanza wa kwetu, hatutasimama kusubiri wa kwao hata kidogo, kwa sababu inatuuma tunapowaona watoto wetu wanakaa chini, wanakaa kwenye mawe, kwenye maeneo ambayo hawapaswi kupata matatizo hayo. Kwa hiyo nawashukuru sana wenzangu wa Tigo kutuwezesha hiyo kupata pa kuanzia.
Walimu na wanafunzi tujitahidi kuyatunza madawati, lakini pia tujitahidi kuona umuhimu wa kuchangia gharama katika masomo. Manake ikifika hatua mzee una mti wako shambani, shule imeutaka, basi usitumie nafasi hiyo kupata fedha nyingi. Kuwa sehemu ya kutoa na wewe kama unavyotoa Tigo na kutoa watu wengine, ili basi.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.